Mwaka huu wa 2024 kitaifa, maadhimisho haya yatafanyika jijini Dodoma, na kwa kanda ya Sumbawanga patakuwa na maadhimisho katika kila wilaya ya mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Katavi ambao pia upo chini ya kanda hii ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Sumbawanga. Lakini pia ningependa kuwaomba mwajulishe wananchi na wadau kwa ujumla kuwa kauli mbiu ya wiki ya siku ya sheria kwa mwaka huu ni hii: umuhimu wa dhana ya haki katika ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Maadhimisho ya wiki ya sheria ya kwa mwaka huu wa 2024 yataanza mnamo tarehe 24, yaani kuanzia kesho hadi tarehe 30 Januari, na kwa hapa Sumbawanga yatafanyika kwenye uwanja wa duka la Sumri mkabala na soko kubwa la Sumbawanga. Siku maalum ya sheria itakuwa ni ile tarehe 1 mwezi wa pili, ambayo pia kilele chake kitafanyikia hapo hapo. Kwa hiyo uzinduzi huu rasmi wa maonyesho ya wiki ya sheria utafanyika tarehe 27 Januari mwaka huu kwa matembezi yatakayoanza saa 2 kamili asubuhi kwenye jengo la Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga, yaani hapa kwenye jengo la Mahakama Kuu, ambapo yataelekea barabara ya Majengo kupitia Kristo Mfalme, kisha kushuka hadi mashine ya mpunga kwa kupitia stendi kuu ya zamani na kuelekea barabara ya NMB na kuhitimishwa kwenye viwanja vya duka la Sumri, ambapo mgeni rasmi katika matembezi haya atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Makongoro Nyerere. Kilele cha siku ya sheria kama nilivyosema itakuwa ni tarehe 1 Februari mwaka 2024 kwenye viwanja vya jengo la Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga, na mgeni rasmi siku hiyo atakuwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda ya Sumbawanga, Mheshimiwa Dr. Deo John Nangela ambaye ni mimi. Ndugu wanahabari, katika maadhimisho ya wiki ya sheria patakuwa na mabanda ya maonyesho kwa wadau wa mahakama na taasisi mbalimbali. Wadau hao kwa mfano ni ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka, baraza chama cha mawakili wa kujitegemea yani TLS, baraza la ardhi na nyumba la wilaya, tume ya usuluhishi na uamuzi, madalali wa mahakama na wasambazaji nyaraka za mahakama, jeshi la polisi, jeshi la magereza, idara ya uhamiaji, TAKUKURU, ofisi ya huduma kwa jamii au probation office, ofisi ya ustawi wa jamii, mamlaka ya vitambulisho NIDA, shirika la bima ya afya la taifa NHIF, watoa huduma za kifedha mbalimbali ambao ni mfano CRDB, NMB. Lakini pia huduma hizo pia zitatolewa katika maeneo ya wilayani, katika mahakama za wilaya, kule Kalambo, kule Nkasi kwa hapa Rukwa, na mahakama ya hakimu mkazi pale Katavi, kwa mkoa wa Katavi na wilaya zake ambazo ni kule Mlele na kule Tanganyika na Mpimbwe. Huko kote nako pia huduma au jambo au matukio kama haya katika wiki hii yatafanyika, na ningependa wananchi pia wa maeneo hayo wapate taarifa hizo ili waweze kufika katika maeneo hayo ya mahakama na kuweza kupewa huduma na kupata taarifa mbalimbali na ushauri mbalimbali. Kama kuna matatizo yoyote basi na maoni yao pia yatapokelewa, na kama kuna matatizo yoyote ambayo wanahitaji au kuna hoja zozote hizo pia watakuwepo maofisa na watendaji mbalimbali wa mahakama watakaopokea